Mwenza wako amekamatwa na mwanamke wa nje au mume wa nje na jambo hilo linakusumbua. Umejitahidi kuomba kwa njia ya kawaida, haujaona matokeo. Umejitahidi kuwafarakanisha katika maombi, lakini hujaona matokeo. Jambo hilo linakuumiza kwa sababu wewe ndiye mtu sahihi kwake na ndiye mtu rasmi, lakini unanyimwa haki zako na unaondoshewa mtu wako kwa ajili ya mtu wa nje. Nini cha kufanya? Jambo la muhimu kwanza, usipaniki. Mwachie Mungu, nyenyekea tu, lakini kuna mambo muhimu ya kiroho ambayo unaweza ukayafanya yakakupa matokeo kwa haraka. Naongea jambo hili kwa sababu nimepata ushuhuda wa watu wengi ambao wamepitia situation kama hiyo unaoipitia, wameona Mungu akiwasaidia, na hakika hata kwako pia Mungu atakusaidia. Please usipaniki. Mambo kama haya huwezi kuyapatia ufumbuzi kwa kupaniki, kwa kulipiza na mengineyo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Jambo la kwanza, jaribu kuangalia ni wapi ambapo hauko sawa. Pengine kuna mambo kadha wa kadha ambayo pengine huwa anataka uyafanye au uyafanyi ambayo ni ya haki. Pengine kuna mambo fulani ambayo pengine na wewe haukuwa na kiasi. Wewe ni binadamu, hujakamilika kwa kila kitu. Ukishagundua ni mahali wapi ambapo umekosea, amua kujirekebisha. Baada ya kuamua kujirekebisha, nisaidie sasa. Baada ya kujirekebisha sasa na wewe, kwa sababu anaporudi lazima pia akute kwako kuna utofauti, akute kuna badiliko. Lakini yuko mtu mwingine unajitahidi kuwa sawa na kufanya kila kitu kwa ajili ya mwenza wako, lakini ni pepo tu limemwingia, limemfanya asiwe na ukaribu na ndoa yake, linamfanya asiwe sawa sawa, na mpaka unagundua kwamba kuna mtu ambaye anatoka naye ambaye ni nje ya wewe, na hilo jambo linakuumiza. Ukishachukua karatasi yako nyeupe, nisaidie, andika jina la mwenza wako. Andika jina la mwenza wako, alafu andika jina la huyo mtu ambaye unataka umwachanishe naye. Kama hujui jina lake, basi kwenye eneo la huyo mtu andika jina lolote linalohusiana na tabia. Mfano ni mwanamke wa nje, ni mchepuko, jina lolote la tabia, ni maraya, ni vyovyote vile, jina la tabia ambalo unataka umuondoshe nalo. Baada ya kuandika, andika upande mmoja, yani upande wa kushoto aanze huyo mke wako au mume wako, upande wa kulia huyo adui ambaye unataka umwachanishe naye. Baada ya hapo, chukua sadaka yako iweke kwenye hiyo bahasha au kwenye hiyo karatasi, alafu tafuta bahasha nzuri, weka. Iombee hiyo sadaka maombi ya kufarakanisha, ya kuachanisha. Omba kwa siku 3. Yani ukipata nafasi, kama kuna muda wa kuomba pia ombea. Tamka, nuia Mungu kupitia sadaka hii, na mfarakanisha mume wangu, na mwachanisha na mtu fulani, mke wangu au nani yako, na mwachanisha na mtu fulani, na mwachanisha, na watenganisha, na watenganisha. Unaiacha tena sadaka yako, usitoe. Siku ya kwanza ombea, ombea hata siku mara tatu, mara ngapi ombea. Yani kwa siku ombea hata mara tatu, kulingana na muda ambao unapata kuomba. Iombee, yani unaisogeza kabisa mdomoni, unaiombea kama nilivyoandika jina la mtu huyo. Ombea, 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 tamka, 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 tamka. Na ukipata nafasi hiyo sadaka yako na hayo majina weka kwenye nguo ya huyo mwenza wako, nguo au kitu chochote ambacho kinamwakilisha yeye. Kamata tu, kamata, sogeza, ombea, ombea, ombea. Alafu siku ya mwisho ikifika siku ya tatu, ambayo sasa ndio siku ya kuhitimisha maombi yako, itoe sadaka yako ambayo umeinuia kwa siku zote na kuiombea, peleka mahali ambapo Roho wa Mungu atakuongoza. Kamata ile karatasi, anza kuichana, na unapochana unasema kama ninavyochana hii karatasi ndivyo unavyoachana, ndivyo unavyowaachanisha, ndivyo unavyoweka mpaka, ndivyo unavyoondoa. Naachilia roho ya mafarakano, naachilia sababishi lolote la kuwafanya waachane. Naomba Bwana kibali kwangu sasa, namuita mwenza wangu, naachilia kibali kwangu, naachilia upendo urejee. Anza kujitamkia maneno ya baraka, anza kujitamkia maneno mazuri. Oga siku hiyo, vaa vizuri, anza kumwamini Mungu. Utanipa ushuhuda. Mungu atakusaidia na Mungu atakutetea. Hakika ndoa yako amani itarejea, hata kama ni kwa kuchelewa. Fanya tu hivyo, utaona Mungu anavyofanya kazi. Utaona vile Mungu anavyofanya kazi. Watumie malaika kufarakanisha. Yaani unapofarakanisha, tuma malaika wa mafarakano waende wakawafarakanisha. Unapoomba mambo ya kufarakanisha, unapoomba mambo ya kukata, tumia malaika, tuma malaika, mwambie Mungu nawatuma malaika waende huko aliko mwenza wangu, wakamuondolee hizo hisia, hiyo tabia, hicho chochote ambacho kimemkamata. Utanipa ushuhuda, Mungu atakuonekania. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa.
ambaye nimekuongoza katika hili, na hakika Mungu ataenda kukuonekania. Usiogope, mwamini Mungu, kaa katika hali ya nafasi yako, Mungu atakusaidia. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho? Karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Mitandao yote ya kijamii ni Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Barikiwe, uwe na wakati mzuri.